Hazrat Khabbab bin Arat radhiyallahu anhu aliyekuwa mtumwa akifanya kazi ya kufua chuma, watu wa Makka walimuadhibu sana. Utusumulie kisa yake.
Makafiri walikuwa wanakuja na kuchukua mkaa uliokuwa ukiwaka na kumlaza juu yake, huku akiweka juu yake mawe ili asiweze kusogeza hata kiuno. Watu waliokuwa wanadai fedha za utumishi wake walikataa kumlipa, lakini juu ya kupata hasara hizo za mali na nafsi HAKUTETEREKA hata dakika moja, na akawa imara katika imani yake. Alama ya makovu yaliyokuwa mgongoni mwake yalibakia hadi mwisho wa uhai wake. Katika utawala wa Hazrati Umar alieleza masaibu yaliyomkuta hapo awali. Basi Hazrati Umar radhiallahu anhu alimwomba amwonyeshe mgongo wake. Basi alipoiondoa nguo yalionekana madoa meupe yaliyofanana madoa ya mwenye ukoma.